Habari zenu ndugu wapendwa mnaofuatilia vipindi vya ufugaji bora. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni injinia kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Leo nina jambo jema ambalo nataka tuweze kushare kwa pamoja, tuweze kushirikiana katika namna nzuri ya ujenzi wa mabanda, ujenzi wa local cage. Pamoja tushirikiane kuweza kujua ni kwa nini tunapoanza kufuga tunakutana na changamoto hasa katika magonjwa ya mlipuko katika mifugo yetu. Ni sababu zipi zinazoweza kusababisha magonjwa ya mlipuko yanaenea katika mifugo yetu, na ni njia zipi tunaweza kuzitumia ili kusudi tuweze kupambana na haya magonjwa. Zipo njia nyingi ambazo tunaweza kuzitumia tukakabiliana na haya magonjwa, lakini hasa hasa tuangalie njia za msingi sana ambazo zitakuwa ni njia za jumla. Njia ya kwanza ambayo tunaweza tukaitumia katika sekta nzima ya ufugaji ili kuweza kupambana au kuepukana na swala la magonjwa ya mlipuko katika mifugo yetu ni njia ya miundombinu. Pindi unapokuwa umetengeneza miundombinu mizuri katika mradi wako, hiyo ni njia ambayo inaweza kukusaidia wewe usiweze kukutana na magonjwa, hata kama utakutana nayo, lakini yasiwe magonjwa ya asilimia kubwa yakaweza kukuathiri wewe katika swala zima la ufugaji wako. Tunapozungumzia swala la miundombinu, tunagusa katika swala zima la mabanda mazuri ambayo yatatumika kufugia kuku, na pia cages ambazo zinaweza zikasaidia kukufugia kuku wako vizuri kitaalamu zaidi, au kuku utawafuga kisasa zaidi. Nafikiri kwa njia hii unaweza usiweze kupata magonjwa ya mlipuko tena. Hususan magonjwa ya mlipuko tunayapata pale ambapo tunakuwa tunafuga ufugaji wa kawaida, na maanisha ufugaji wa kienyeji zaidi. Ya vyakula tunavyotumia ni vyakula vya kisasa, lakini vyombo tunavyovitumia katika ulishaji wa kuku wetu inakuwa ni vyombo duni, vyombo ambavyo ni rahisi sana kuweza kusababisha magonjwa katika mifugo yetu. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika swala zima la ufugaji. Pindi utakapokuwa umeshaanza kufugia kuku wako katika local cages, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuepuka magonjwa mbalimbali, hususan yale magonjwa ya mlipuko yanayoambukizwa kwa njia aidha ni ya maji, njia ya vyombo vya chakula, iwapo kama mmoja ameweza kutumia kile chombo cha chakula na kukinyea kikawa na kinyesi chake kikawa na maambukizi, kwa ni rahisi sana kuweza kuambukiza banda zima. Kwa mfumo huo kama jinsi mnavyoona, hiyo ni rahisi kuambukizana kuku banda zima, kwa sababu hivi vyombo vinatumika vinakuwa viko wazi. Na jambo jingine linaweza likawa ni banda lenyewe pia. Hili banda letu kama mnavyoliona limejengwa kisasa zaidi, lakini limekuwa wazi, na hawa kuku tunapowafugia kwa namna hii, manake kuna urahisi mkubwa sana wa hawa kuku katika kuishi kwao katika hili banda, na maanisha kuna maranda. Kwa hiyo siku ya ufanyaji wa usafi unaweza ukafanya usafi kwa kufagia na vumbi likaenea ndani ya banda zima. Kwa hiyo ni rahisi kusababisha kuku kapata mafua na magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababishwa katika banda hili. Kwa maana hiyo, kumbe kufugia chini kiujumla sio njia sahihi kwa ajili ya ufugaji wetu. Hawa kuku ni wengi, lakini kwa kukaa hivyo chini, mmoja anaweza kana maambukizi ambapo ikawa ni rahisi sana kuambukiza kuku wengine. Sasa njia nzuri ni ipi? Njia nzuri ni ya kutumia banda zuri, alafu ndani ufuge kwa kutumia cages ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kufanyaje, kuweza kufikia lengo ambalo umekusudia kufikia. Na ofa nyingine ambayo tunaweza kuitoa sisi kama Ufugaji Bora ni ofa ya mtu kuweza kumfundisha namna ya kujenga hizi cages za kisasa kwa gharama nafuu sana. Kuna watu wanajiuliza kwamba sisi tupo mikoani na tunaweza kuchomelea, ila hatuwezi kujua vipimo vya hivi cages pamoja na ufungaji wa system ya maji na mambo mengine kuhusiana na cage, ni namna gani tunaweza tukafanikiwa.
Kwa kampuni ya Ufugaji Bora wao wameamua kutoa vijana ambao wanaweza kuwafundisha watu ambao wana uhitaji na hizi cages, ila gharama zao zinakuwa ni nafuu. Amini kwamba hawajajipanga vizuri, lakini wanahitaji wao wenyewe ndio waweze kutengeneza hizi cages. Kwa watu wa mikoani, sisi tunatoa hizi elimu. Unapiga simu, utatoa nauli kwa mteja, kwa fundi atakayefika hapo, atakufundisha ndani ya siku kadhaa ambazo utakuwa umekusudia kufundishwa katika hiyo cage yako. Na baada ya kuwa umemaliza mafunzo yako, basi yule kijana utamruhusu na utampatia pesa kama fidia ya usimamizi na mafunzo kwa siku atakazokaa hapo. Pigeni simu Ufugaji Bora TV ili tuweze kuwahudumia kwa usahihi mzuri, na tunatoa ushauri, elimu ya awali kabla hujaanza kufuga. Sisi tupo kwa ajili yenu nyinyi, na sisi na wafugaji wote ni ndugu. Karibuni sana katika kampuni ya Ufugaji Bora TV.